So Bongo kuna baadhi ya mastaa ukiwaalika kwenye shughuli yako inabidi kidogo wewe mwenyewe ujizingatie namna ambavyo umejiandaa kwenye swala zima la mavazi, utavaa vipi ili usiaibike, kwa sababu ukiwaalika wanavaa vizuri na wanapendeza kinoma noma. So leo nakuletea list ya mastaa ambao wanapendeza sana wakialikwa kwenye sherehe, na moja kati ya mastaa hao ni Aunty Ezekiel. And of course tumeshuhudia kwenye sherehe kadhaa namna ambavyo Aunty Ezekiel anapendeza akialikwa, na balaa ameanza kulifanya kwenye ile sherehe au tunaweza tukasema ni party, na ilikuwa ni engagement party of course, ambayo alifanya Haji Manara na Zailisa ile siku. Miongoni mwa mastaa wa kike ambao walipendeza sana na walitupia ni Aunty Ezekiel. Yani kuna namna alikuwa na muonekano wa kitofauti sana kwenye ile siku. Mavazi ambayo aliyavaa ni mavazi ya kipekee sana. Alivaa seli fulani hivi kama ya Queen, na watu wengi walidoubt kuhusiana na mavazi yake na namna ambavyo alitokea kwenye ule usiku. Ukiachana na ile sherehe ambayo alivaa pale, kuna sherehe ambayo ilifanyika juzi, and of course ilikuwa ni baby shower ya Marioo pamoja na Paula Kajala, na hivi ndivyo ambavyo alivaa kwenye ile event na alipendeza kinoma noma, na miongoni mwa mastaa wachache sana ambao walipendeza jina lake lilitokea. So Aunty Ezekiel anatupa tu tahadhari, yeye ukimwalika kwenye sherehe inabidi ujiandae, kwa sababu usipojiandaa anaweza kufunika na yeye ikaonekana kama ndio mwenye sherehe, si ndio? So baada ya kumtazama Aunty Ezekiel, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama huyo anaitwa Mulki, ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wanatupia sana na ni waigizaji ambao wanakuja kwa kasi sana sasa hivi. So Mulki ameingia kwenye fashion rasmi na huko kwenye masherehe wanaelewa shughuli yake, namna ambavyo anafanya akialikwa kwenye sherehe. Miongoni mwa sherehe ambazo tumeona mavazi yake na bala lake ambalo analifanya ilikuwa ni ile The Royal and Engagement Party ya Haji Manara na Zailisa, lakini pia baby shower ya Marioo na Paula Kajala ambayo ilifanyika wiki iliyopita. So mavazi ambayo anavaga Mulki anakuwa ni mavazi fulani vya kitofauti sana, na sasa hivi tunaweza tukasema kabisa kwamba Mulki ameingia rasmi kwenye swala zima la fashion, na ukitaja waigizaji wa kike ambao wanavaa vizuri sana sasa hivi huwezi acha kulitaja jina la Mulki. So vazi ambalo alivaa unaliona hili hapa. Unajua nisiongee sana, nisiweke maelezo sana, wakati kitu chenyewe kinajionyesha namna ambavyo alivaa na namna ambavyo alikuwa anaonekana. So fashion za Mulki zimekuwa za balaa sana sasa hivi, na ndio maana nasema ukimwalika kwenye sherehe yako inabidi ujiangalie wewe mwenyewe umevaa vipi na umetoka mtoko wa aina gani, kwa sababu Mulki sasa hivi ana balaa na ana balaa zito sana kwenye swala zima la kupendeza anapoalikwa kwenye sherehe. Tumemtazama Mulki, tuangalie nafasi inayofuata, and of course hapa tunaenda kumtazama Kajala Frida, naye kaingia kwenye list yetu. Kajala tunamfahamu, swala la kupendeza kwake ni swala la kawaida sana anapoalikwa kwenye sherehe, na miongoni mwa sherehe ambazo amependeza sana bwana ni sherehe ya juzi ya mtoto wake, ile baby shower. Kuna namna alivaa ki rich auntie, yale mavazi ya Nigeria ndo ambayo aliyavaa na alikuwa anaonekana vizuri kabisa na vazi lake ambalo unaliona hapo. So hiyo ni sherehe ya kwanza tu ambayo alipendeza sana, lakini ukiachana na hiyo kuna ile event ya The Royal Birthday and Engagement Party ya Haji Manara, pia alipendeza kinoma noma, na sifahamu ni stylist gani ambaye waga anamvesha Kajala kwenye hizi sherehe ambazo anakuwa anaalikwa, kwa sababu waga anafunika sana, kama lile vazi ambalo alivaa kwenye ile engagement party ya Haji Manara, lile vazi jeusi ilikuwa lina balaa sana. Kuna namna lilimtoa na shape yake alikuwa anaonekana vizuri kabisa, na kule ndiko ambako watu wengi walianza kumzingatia Kajala anapoingia kwenye sherehe ambazo anaalikwa, anavaa mavazi ya aina gani. So hili vazi lilienda viral sana na lilikuwa la kitofauti pia, na muonekano wake alipendeza sana. Alijua kuchagua rangi fulani vya pinki, rangi ambayo anaipenda mtoto wake Paula Kajala. So Kajala kaingia kwenye list yetu pia, tumemtazama, ni miongoni mwa mastaa ambao wanafunika sana wakialikwa kwenye Sherehe. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, and of course hapa tunaenda kumtazama Hamisa Mobetto ameingia kwenye list yetu. Huyu anaitwa Tanzanian, huyu ni kivutio cha taifa, of course. Tanzania Sweetheart ni Wema Sepetu. Huyu ni kivutio cha taifa na huyu bwana anatajwa kuwa ni moja kati ya warembo ambao wanapendeza sana hapa Bongo na wanapiga picha kali kinoma noma. Sasa unapomzungumzia Hamisa Mobetto kwenye swala zima la kupendeza kwenye sherehe, sio story mpya kwa watu wengi kuisikia au kuiona. Unajua Hamisa alifunika sana kwenye ile event ya Haji Manara mpaka watu walisema kwamba Hamisa alikuwa anaonekana kama yeye ndiyo mwenye sherehe, yani alimfunika mpaka Zailisa ambaye alikuwa ndiyo mwenye sherehe. So Hamisa anabebwa sana na mwili wake na mavazi yake, anakuwa expensive kinoma noma, na quality ya mavazi yake ni kubwa sana, ndio maana anaendelea kuishikilia hiyo nafasi na anaendelea kuwakimbiza mastaa wengi sana wa kike kwenye swala zima la fashion. Unaweza kaona picha zake, namna ambavyo anavaa, mavazi yake ni expensive kinoma noma. So Hamisa Mobetto ana utawala wake, si ndio? So baada ya kumtazama Hamisa Mobetto, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, and of course hapa tunaenda kumtazama Wema Sepetu. Pia ameingia kwenye list yetu, na Wema ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wanapendeza sana wakialikwa kwenye sherehe, and of course sherehe mbalimbali ambazo wamealikwa, tunaona balaa lake, namna ambavyo anavaa, namna ambavyo anapendeza. Unajua Wema ni miongoni mwa mastaa ambao wanapendwa sana na Watanzania wengi, so akienda kwenye sherehe lazima awafurahishe mashabiki wake kwa mavazi ambayo anayavaaga, na kinachonifurahisha kwa Wema, style yoyote ambayo anaivaa waga inamtoa na anaonekana vizuri kinoma noma, yani anaonekana vizuri big time. Na miongoni mwa mavazi ambayo anapenda kuyavaa sana sasa hivi ni haya mavazi ya kustiri mwili wake. So tumemtazama Wema hapo, tuangalie nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Zailisa, ndo ambaye anatufungia listi yetu siku ya leo. Ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wanapendeza kinoma noma, sio tu kwenye sherehe ambazo wanaalikwa, hata sherehe zake pia waga anapendeza kinoma noma. Unakumbuka siku yake ya ndoa, lakini pia the royal birthday and engagement party, siku ya Valentine Day pia alipendeza sana, na alitajwa kama ni miongoni mwa wasichana au wasanii wa kike ambao walipendeza kinoma noma. So Zailisa pia ni miongoni mwa hao mastaa ambao wanapendeza wakialikwa kwenye sherehe, hata sherehe yake pia waga anapendeza, yeye hajivungi kwenye swala zima la muonekano. So Zailisa ndo ambaye anatufungia list yetu siku ya leo katika hao mastaa wa kike ambao tumewatazama ukialikwa kwenye sherehe wanapendeza kinoma noma. Let me know on comment section, uniandikie ni saa yupi ambaye amekukosha zaidi na unaona anapendeza sana akialikwa kwenye sherehe. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.